Kwa majina naitwa Mashaka Simon Mbugi, mhadhiri kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania, kampasi ya Mbeya. Nafundisha masomo ya uhasibu na fedha na nimemeja kwenye uhasibu wa umma na kodi. Tuna kozi kama nne hivi. Tuna program ya uhasibu wa kawaida huu wa kibiashara, lakini tuna uhasibu wa fedha za umma. Alafu pia tuna kozi za manunuzi na ugavi, kwa maana ya ununuzi na ugavi, mambo ya procurement and logistic management. Lakini pia tuna kozi ya masoko na mahusiano ya umma ambayo tunaita marketing public relations. Tuna kozi kama nne tu ambazo nimezitaja.
Okay, sasa hivi kuna mikakati gani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha katika kozi hizo nne wanafunzi au wanachuo ambao wanakuja kusoma hapo wanaondokana na changamoto ya kukosa ajira kutokana na malalamiko hasa kwa vijana wanatoka vyuoni huko wanasema serikali haijatuandaa kupata ajira, wanalia kwa sababu ya ajira.
Yeah. Yeah.
Ninyi kama chuo mmejipanga vipi au mikakati yenu ikoje?
Labda niseme kama Taasisi ya Uhasibu Tanzania kwa ujumla, sio tu kampasi ya Mbeya, tumefanya kazi kubwa sana hapa katika kipindi cha mwongo wa mwaka huu mmoja. Kwanza wa kubadili mitaala yetu ili iweze kuaccommodate changamoto mbalimbali ambazo tunaona Watanzania sasa wanapaswa kuwa yani kupigana nazo. Moja kubwa ni hiyo swala zima la ajira. Kwa hiyo ukiangalia package zetu za masomo yote hayo unayozungumza, hizo kozi zote wanazosoma wanafunzi wetu, swala la ujasiriamali limepewa kipaumbele, ujasiriamali na ubunifu. Kwa wanafunzi wetu wakiwa madarasani, wawe nje, mitaala inataka pia wafundishwe zaidi swala la ubunifu pamoja na ujasiriamali, ili angalau anapotoka pale aweze pamoja na elimu aliyoipata, lakini pia aweze kupambana na mazingira yanayomzunguka. Na kikubwa labda niseme tu mwandishi, ukiangalia na ukipata bahati ya kutembelea, hata ukipita tu huku mitaani, sehemu kubwa unaona wengi wanaohangaika na kufanya shughuli mbalimbali za hapa na pale, ubunifu na nini. Wengi wao ukiwauliza, unajua sisi tunao wanafunzi mpaka hata wanakatisha ticket stand, yani kwa sababu tu ya kile alichofundishwa pale. Lakini hata jioni ukipita utakuta kuna wanafunzi wetu anasoma degree kabisa, lakini anafanya biashara yake, ana mgahawa, anauza uji, anafanya nini, yani ili mradi tu kuwe kuna activity, economic activity anayoifanya. Kwa hiyo tunachohimiza wanafunzi ni kuhakikisha kwamba wanapotoka wajue katika jamii wajihesabu wana mchango gani. Kwa hiyo nia yetu ni kutaka kuona kwamba angalau wakitoka hapo wanaweza kujitegemea na kufanya kazi kama sehemu ya kuinua na mchango wao kwenye uchumi wa nchi.
Tukija hapo hapo ambapo umezungumza kwenye swala la uchumi wa nchi, sasa hivi tumeona Watanzania wengi wakiwepo vijana na hata watu wazima wanalalamika muda mwingine ugumu wa maisha.
Mimi mtangazaji, labda niseme tu kwa experience yangu ndogo na kwa maana ya taaluma hii ninayoifanya, changamoto hizi za malalamiko na allegations za namna hii, maisha ni magumu na vitu kama hivyo hivi, na mimi navisikia vipo, ni kweli wanasema hivyo, lakini niseme tu kwamba kuna jambo moja la msingi ambalo Watanzania na wananchi kwa ujumla wanapaswa kulifanya.
Ndio. Okay.
Ni kwamba kabla hujasema maisha yamekaa hivi, yamekwenda hivi, lazima useme nimewajibika kiasi gani. Tujifunze kwanza kuona namna ambavyo wewe mwenyewe umejiweka, umejipositions. Yaani kwa maana ya kusema lazima uangalie wajibu wako na upande wa pili unakwama wapi. Lakini nilichokiona kikubwa ni kwamba katika karne ya generation hii wanaita generation Z, pengine ni swala tu la commitment, kwamba yani mwenyewe unajitambua au hujitambui. Lakini kwa ujumla kinachohitajika kikubwa watu ni kupata elimu ya kutosha ya usimamizi wa fedha na namna ya kupata hiyo pesa. Kila ukiamka asubuhi, angalia hapa nilipo, kuanzia hatua kadhaa nilipo, kuna fursa ipi, naweza nikafanya nini? Na mwisho wa siku ukishatambua hilo, utajiweka tu mahali ambapo unaamini kabisa kwamba mimi nikikaa kwenye engo hii naweza kufanya kitu fulani, na mimi nikienda sokoni naweza nikatoa labda huduma fulani. Kwa sababu mtangazaji, ambacho nataka kusema duniani kwa mwanadamu mwenye ambaye yuko vizuri kabisa, siku zote anafikiria yeye mchango wake utakuwa naenda kutibu tatizo gani kule kwenye jamii. Tumeona sasa hivi kuna watu wanaishi, anafanya biashara zake tu za kawaida, za kawaida sana, anaweza akawa anafuga, analima kidogo, anafanya biashara yake ya uchuuzi ya kawaida tu, lakini anaweza kawa anapata sana pesa, lakini kama hana elimu ya usimamizi wa hiyo pesa anayoipata, hana nidhamu kwenye hiyo fedha, hawezi kufika mahali popote. Kinachotakiwa kikubwa zaidi hapa ni nidhamu. Nidhamu ya usimamizi wa fedha. Unaanza na mtaji kiasi gani, unaenda kuweka mahali gani, how serious you are, mwisho wa siku utaona output kwenye usimamizi wa hiyo fedha yako. Lakini kwa niombe tu kwamba Watanzania Ni kuongeza bidii na kujishughulisha zaidi na zaidi.
Kuna mchango wowote wa serikali kwenye swala kama hilo kwa mtu binafsi?
Na bahati nzuri serikali ina fursa nyingi sana. Ina fursa nyingi sana. Kwa mfano, tumekuwa na mikopo ya wajasiriamali wadogo wadogo kupitia kwenye taasisi zetu kama halmashauri na mamlaka za mitaa. Wamekuwa wakitoa 10% ya mapato wanayoyapata yale, wanawapa hawa watu. Na mimi ni miongoni mwa watu ambaye nimefanya study kwenye eneo hilo kuona impact ya ile misaada ambayo inakwenda kwa wale watu. Pamoja na changamoto ndogo za kimuundo na modalities ya namna ambavyo wanatoa, lakini tunachosema ni kwamba si haba, imeonyesha kabisa jitihada ya serikali ya kuwasaidia hawa watu. Lakini pia ukiangalia sasa hivi kumekuwa na ruzuku kwa mfano ya pembejeo. Mbolea zinatakiwa kuuzwa labda shilingi 100,000 mpaka na nusu. Lakini katikati hapa unakuta serikali inafanya interventions, inatoa ruzuku kwa maana ya subsidy na mbolea inapatikana angalau kwa bei ambayo ni nafuu. Lakini ukiachilia mbali, sasa hivi unaona hata namna hawa wajasiriamali wadogo wadogo ambavyo serikali kwa kupitia awamu iliyopita, awamu hii ya leo inatambua hawa machinga na wajasiriamali wadogo wadogo kwa kuwapa platform ambazo zinawapa ile fair play kwamba nenda ukahangaike, kwa sababu kazi kubwa ya serikali ni kuandaa jukwaa la Mtanzania huyu aweze kuinteract na mazingira yake na mwisho wa siku afanye kila anachoweza kukifanya ili mradi avunje sheria, lakini ajiongezee riziki yake ya siku hadi siku. Niseme tu kwamba kwa Watanzania wanaotusikiliza au wanao kuwa na interest na hii, labda niseme tu kwamba kama taasisi ya uhasibu kule ambako mimi nipo, kwanza nawakaribisha wale ambao labda wanafanya shughuli zao mbalimbali bila kujali rika, kwa umri, uwe mzee uwe kijana uwe namna, lakini so long as unataka umejiajiri unafanya shughuli zako, unaweza ukafika kwenye taasisi yetu. Tunazo zile kozi za muda mfupi kwa maana ya kuanzia siku 3 mpaka wiki 2, lakini katika maeneo haya ya ujasiriamali, ili angalau tuweze kupa mbinu mbadala za namna ya usimamizi wa fedha na kadhalika. Lakini pia niwaombe Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba wanaposikia kuna fursa moja mbili zimetolewa na serikali, ni wakati mwafaka kabisa kuhakikisha kwamba na wao wanajialign kwenye zile fursa. Niwaombe tu Watanzania wenzetu kwamba wanapoona kuna fursa kama nilivyosema, halmashauri wanakopesha, dirisha hilo lishakuwa tayari, unaweza ukaenda ukaangalia unachokopa na uwezo wako ukaweza kukirudisha, lakini pia na malengo yale uliyokusudia. Na kwa nini nimezungumza habari ya nidhamu ya fedha? Ni kwamba unaweza ukakopa pesa kwa ajili ya kilimo na usiende kwenye kilimo. Unataka kwa ajili ya biashara, usiende kwenye biashara. Malengo yako yaende sambamba na kile ambacho unataka mwisho wa siku uweze kukifikia.